Kupiga mastori udakwe tijake ulipiga na ndom wai mmeachana unakonda tu mkaka wa watu. He, sasa dem gani una mega mzigo wa wapi unabeba?
Leo tupo na msanii mwingine kabisa ambaye anakwenda kwa jina la Young Killer Msodoki. Msodoki kachia wimbo wake mpya kabisa ambao kwa sasa hivi naweza nikasema ni mpya, lakini ngoma yake kiukweli ukisikiliza vizuri, ngoja twende sawa tuichambue taratibu, kwa sababu sitaki uende haraka au mimi niende taratibu niende slow, basi na mimi nitakwenda sawa sawa na jinsi ilivyo. Sasa ngoma hii inakwenda kwa jina la Exclusive Interview. Labda nikukumbushe tu kwamba Young Killer Msodoki mziki wake ulikuja kuinuka au nyota yake ilikuja kung'ara baada ya kupitia ile kipindi cha msimu wa Fiesta, wanatafuta wanasema super nyota. Kwa hiyo Msodoki ndiko alikoibukia na kupata nyimbo zake na platform yake kaanzia pale, lakini mpaka sasa hivi toka alipoanza mziki wake mpaka sasa naweza nikasema kwamba ni mmoja wa wasanii ambao wamekuwa consistent mpaka sasa hivi, wapo kwenye game. Yani si kwamba amepotea na si kwamba kapotea, yani yupo anafanya mziki wake anakwenda kama kawaida, tofauti na wasanii wengine ambao anakuja anatoa ngoma fulani afu baada ya muda fulani hiti mwishowe anapotea. Kuna wasanii kibao ambao walikuja vizuri sana lakini baadaye wakapotea kwenye game ya mziki. Sijajua sababu ni zipi, lakini kupitia hapa hapa nitakujuza ni wasanii gani, ni watu gani ambao wamepotea kwenye game. Na kwa sasa hivi hebu tuendelee na Msodoki au tuendelee na Young Killer Msodoki na chupa lake inayokwenda kwa Exclusive Interview. Kiukweli hii ngoma mimi nataka tuanze na video. Video yenyewe ya Msodoki imekaa kama vile ukiangalia ukisikiliza yenyewe ngoma yenyewe ni exclusive interview. Japokuwa kwenye wimbo wenyewe si kwamba ametengeneza majibishano na mtu mwingine, ila kwa mtazamo mwingine anadai kwamba angefanya majibizano na mtu mwingine ingekuwa ngoma kali sana, kwa sababu lakini kajifanyia ye mwenyewe interview, anajiuliza na kujijibu. Kwa hiyo hebu tuachane nayo. Kuna ngoma fulani hivi ya mtu fulani ambaye ameifanya
Care. 'Cause here I am, I'm giving all I can, but all you ever do is
yeye katika nyimbo zake au wimbo huo amefanya exclusive interview. Ni interview unaweza kusema hivyo, lakini jinsi alivyoipangilia na jinsi alivyoimba, kaimba na mtu mwingine, yani kafanya ngoma na wapo watu wawili. Sasa yale majibizano jinsi yanavyokwenda mtu na mtu ni bonge moja la chupa ambayo imekaa sawa. Sasa nahisi kwa Young Killer Msodoki na yeye angefanya kitu kama hicho, hii ngoma ingeenda viral sana na ingekuwa kubwa sana jinsi tofauti na kwamba ameifanya peke yake. Tuachane na huko, ni mpango wake, ni jinsi alivyotaka aifanye yeye kama yeye, ila kwa mimi binafsi naweza nikasema angeifanya na mtu mwingine. Sitaki kusema ni mtu gani, ila angefanya kwamba wimbo uwe na majibishano ya watu wawili kama jinsi ilivyo exclusive interview, basi ingekuwa ngoma fulani hivi kali sana, kwa sababu ungeweza kufeel kile ambacho anakuwa anahojiana na mtu na mtu. Na hizi mambo nyingi wanaziwezaga sana Roma Mkatoliki pamoja na Stamina, ndio watu ambao huwa wanazimudu sana na zitendeaga haki vizuri sana. Lakini kwa hii Young Killer angeifanya na mtu mwingine na uhakika ingekuwa ngoma moja kali sana. Tuachane na hapo, ni maoni yangu na ni mtazamo wangu, si mtazamo wake na si mtazamo wako wewe. Hebu tuendelee na kwamba kwenye hii video sasa, ingekuwa kali sana hii ngoma kwamba angetuonyesha uhalisia fulani hivi kwamba hapo kwanza mimi binafsi sielewi hii interview imefanyiwa ndani kwa Msodoki, imefanyiwa sehemu fulani ambao wameandaa sehemu ya kufanyia interview, kama wasanii wengine wanavyoandaaga kwenda kwenye hoteli fulani au eneo fulani ambao wanafanyaga interview, au ni studio kwa hawa jamaa ambao wanafanya hiyo interview. Sasa mpaka sasa hivi haieleweki. Sasa tutulie hapo hapo. Mimi kwa mtazamo wangu na naweza nikasema kwamba ingekuwa ameifanyia hiyo exclusive au video, mimi nahisi kama ingekuwa bonge moja la movie fulani hivi inapoanza, alafu akistick anaendelea kutuonyesha mambo mengine ambayo yangeleta mantiki au angeendelea na hiyo interview yake. Kwanza angemuonyesha dada au yeye mwenyewe Msodoki anajiandaa anaenda kwenye interview, ingekuwa labda yuko sehemu fulani anaenda sehemu fulani, anaanza kwenye hiyo interview, tofauti na alipoanza hapo mwanzo anamuonyesha tu huyo dada na anaangalia angalia na jinsi anavyojiandaa na nini. Lakini ingekuwa ni kitu kikubwa sana hii kazi ingeanza mwanzoni, anaonyesha Young Killer huyu mdada anajiandaa na kwenda kwenye kufanya hiyo interview, alafu at least wangetuonyesha kwamba ni eneo gani. Mpaka sasa hivi hatujui ni ndani kwa nani, alafu anatuonyesha tu ni interview alafu ni kitu kingine. Kwa hiyo ingekuwa imemata sana kutuonyesha kitu husika kwamba hii exclusive interview inafanyikia eneo gani au kwa nani, ni kwa Msodoki Au ni studioni kwenye hiyo hiyo kampuni au huyo mwandishi wa habari ambaye ameandaa hiyo interview, au ni ndani tu. Kwa mpaka sasa hivi hatuelewi ni wapi. Ile ingemata sana angeanza na huyo mdada na huyo mkaka, huyo Young Killer na huyo anayemfanyia interview, wangeanza mwanzo, anajiandaa anaenda sehemu fulani au hiyo sehemu anafanya setting na nini. Ingemata sana, ningeleta kitu kizuri zaidi. Hayo ni mawazo yangu na ni mtazamo wangu, si mtazamo wako wewe au mtazamo wa Young Killer. Kwa hiyo usijaji sana mawazo yangu au mtazamo wangu, na mimi sitajaji sana mtazamo wako na mawazo yako, lakini kupitia hapa kwenye comment unaweza ukatuachia wewe utuambie ni vipi, ni namna gani ingekuwa imeenda vizuri sana kwenye hii ngoma. Sasa tuachie na yote, lakini video yote mwanzo mwisho ni nzuri, kwa sababu huwezi ukasema unafanya interview ukaonyesha malocation mengi mengi. Interview ina stick sehemu moja, na ndicho walichotuonyesha hawa watu. Basi kwenye hilo swala wamepatia. Sasa kuna baadhi ya mistari ambayo ametuambia Young Killer Msodoki kwamba kuna baadhi ya sehemu amekwambia kwamba ameongea vitu vingi sana mtazamaji. Anasema kwamba anakusanya machanya, maasi na manyanya ndio anawatema. Sasa kwa hiyo jinsi alivyo kwenye ngoma yenyewe, sasa tuende kwenye wimbo yenyewe, jinsi audio yake sasa au maneno yake jinsi alivyotamkia. Kwanza kuna vitu vingi sana ambavyo amevidisi au amevizungumzia kwenye swala zima la sanaa au mziki wa Tanzania jinsi unavyokwenda. Mbali tu na kwamba mziki wa Tanzania, lakini sehemu nyingine tuende kwenye mziki wa Tanzania jinsi unavyokwenda, kuna vitu vingi kaviuliza. Kuna sehemu amesema mwanzo hapo ukisema eti Jaki ulipiga na ndom. Sasa kuna sehemu baadhi ya maneno ambayo ameyatumia ni mazito sana, lakini kwamba hatuna namna, hebu ngoja tuyazungumze tu kwamba kuna sehemu kasema eti Jaki, hiyo ni ana kwenye hiyo exclusive yake au interview yake akasema eti Jaki ulipiga na ndom. Sasa huyo ni mwandishi wa habari anayemuuliza Young Killer Msodoki. Sasa hebu maneno kama hayo kwenye huo wimbo ni maneno fulani ambayo ameyatumia, kiukweli ni maneno fulani ambayo anajiuliza mwenyewe. Ni vitu vingi sana vinazungumzwa kwenye kuhusiana na yeye mwenyewe Young Killer Msodoki. Ni vitu vingi sana sana sana. Alafu anajibu ambavyo hataki kusumbuliwa na mambo ya umbea. Alafu anasema kwamba mie sitaki kuchotana nyuzi kuni confuse. Ni maneno ambayo amezungumza kwamba yani anaidisi hiyo interview kwa sababu kuna maswali mengine ambayo anauliza hayana msingi wowote au hayana maana, na anakuwa anakasirika na anaidisi hiyo baadhi ya mistari. Sasa ukiendelea hapo mtazamaji, anasema kwamba anasema kuna matatizo mengine ambayo anazungumzia. Anasema una matatizo na mtu mahomi kwenye hiyo interview, so anayemuuliza, au kuna upande upo au show zake bei juu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mpaka sasa hivi Msodoki au kwa wasanii wengi wa Tanzania wanaishi kwenye pande fulani hivi, wanakuwa hawaelewi wakae wapi, kwa sababu akienda kufanya show na kwenye media fulani, media fulani namchukia. Sitaki kuzisema hizo media, lakini ni vitu ambavyo vipo. Kuna baadhi ya media hawataki msanii wao au msanii fulani aende akafanye show sehemu fulani, na akionekana amefanya show sehemu fulani, basi wanaanza kumdisi na kumkasirikia, na ikiwezekana kabisa mpaka kwenye show zao hawawezi kumuita, ni kwa sababu tu kaonekana na sehemu fulani. Hicho ni kitu ambacho si kwake tu Msodoki, bali ni sehemu nyingi yupo na ni sehemu nyingi zipo vinaonekana kwa wasanii wengi wanaonekana wakiwa wakiishi kwa staili hiyo. Lakini sasa kiasi kwamba wakiondoa huu mzizi na wakaufanya poa, kwamba kila msanii awe huru kufanya sehemu yake ambayo anataka yeye, mimi nahisi ingemata sana, alafu ingekuwa ni nzuri sana, kwa sababu mpaka sasa hivi wasanii wengi wanafanya mziki, lakini mziki wao wanaogopa kwenda kufanya show sehemu fulani, na kwa sababu ya kuogopa akienda kufanya sehemu fulani anaogopa kwamba inaweza katokea tatizo fulani, asiende kufanya show kwenye media fulani. Sasa hilo ni tatizo ambalo lipo si kwa Msodoki tu, kwa jinsi kwenye hiyo interview ambayo anaizungumzia. Ni maneno mengi sana ameyazungumzia kwenye huu wimbo. Unaweza ukaelewa nini ambacho anakimaanisha mtazamaji, kwa sababu akasema kwamba au anasema nataka niondoke nishindwe kucheers na maboto, nishindwe kugonga vikombe. Yani ina maana kwamba asiende sehemu fulani kwenda kubang, akajiachia na washikaji wengine ambao wako sehemu fulani. Lengo tu ni kwamba media, ugomvi wa media na media unasababisha mpaka wasanii wanawaathiri, kwa sababu akionekana kwenye media fulani, basi huyo msanii yeyote, huyo msanii ambaye ameonekana kwenye media hawezi kwenda kufanya show kwenye media fulani, na ni kitu ambacho kinaonekana mtazamaji. Umeona? Alafu kama ni ngoma anatoa kali kweli. Sasa kivipi nafanya wasigonge? Yani na maana ngoma zake baadhi ya media hawazipigi. Kwa hiyo katika huu wimbo kaeleza vitu vingi sana ambao vipo kwenye maisha halisia ya wasanii wa Bongo ambao jinsi wanavyoishi, kwa sababu tu ya media, ugomvi wa media fulani na media fulani Pelekea mpaka wao wenyewe wanaathirika. Mtazamaji, kuna vitu vingi sana ambavyo Msodoki kavizungumza. Mtazamaji, ukiusikiliza wimbo, ukiusikiliza kwa juujuu unaweza usiuelewe, lakini ukiusikiliza kiundani sana utaelewa kwa nini Msodoki kaamua kutoa hii ngoma au kaamua atoe hii wimbo kwa katika mfumo huu ambao ameona ukipresent idea yake inaweza ikaeleweka. Mimi mwenyewe nimependa sana hii idea yake, ameona, kwa sababu afu mwishoni akasema kwamba waambie wathamini sanaa, wasanii wasikufe kwa dawa na pombe, afu akaishia hapo. Haya maneno ni mazito sana mtazamaji. Kwa mimi binafsi, huu jamaa ameongea kwa hisia sana, au kaimba kwa wimbo kipindi anaandika, ameandika kwa hisia sana. Ni mmoja wa watu ambao wana uwezo mkubwa sana katika kuandaa mashairi yao na kuandika nyimbo zao ambazo zikawa nzuri sana, kwa sababu hip hop mara nyingi huwa wanaelezea maisha halisia ya mwanajamii au Mtanzania halisi au mtu yoyote au jamii husika. Ukisikiliza mistari ya Young Killer, ukienda kusikiliza pia na mistari ya wana hip hop wengi ambao wapo, utanielewa mtazamaji. Kama hauelewi basi wasikilize akina Roma, Stamina na jinsi mistari yao inavyokwenda, utanielewa na utaniambia kwamba nini ninachokimaanisha, kwamba ni kitu ambacho kipo katika maisha halisia ya Watanzania, si Watanzania tu ila raia. Kwa hiyo mtazamaji, kama umeelewa vizuri kwenye swala la audio na video hii, unaweza ukatuambia kwenye maoni yako hapo pia tukawekana sawa. Ulikuwa na mimi Amani Sam, nikwambie tu pia usisahau kusubscribe kupitia hii channel kwa sababu utajifunza mengi. Lengo letu kubwa sisi ni kukujuza na kukufundisha. Ulikuwa na mimi Amani Sam, bye bye.